Amerika, na ndio watakao kuwa wanatuhudumia leo, na nashukuru sana kwa sababu ya ujio wenu kwenye ibada hii. Nataka nikuambie kuja kwako sio bure. Ni wangapi walikuwa jana kwenye ibada? By the show of hands, Mungu awabariki sana. Na ni wangapi wanasema tulipokea kitu? Na ni wangapi wamesema tulifunguka macho? Na ni wangapi wamesema hawatakaa kwa kiti kimoja kila siku? Kuwa katika kiti kimoja ni kuwa katika area moja ya kwamba we have to grow. Na Tuesday nikawa kweli ninazungumzia kuhusu growth. Growth, jinsi tunahitaji kukua. JPP mahali tumefika, praise and worship wanatakana wakue, viongozi wakue, mama mchungaji akue, kila mtu akue. Na hauwezi kuwa hivi hivi mpaka uwe umepitiwa, umeketi chini ya mtu ndio ukakua. Ukiona mtoto amekua, yuko under custody ya mzazi. Na ukishakuwa ndo sasa unafanya nini? Una graduate na mzazi anakuachilia, anaona sasa huyu anaweza kujitegemea. Na ndo mambo nimeshangaa Mungu, kwa sababu hayo ndio mambo wageni wetu walikuwa wanazungumzia jana. Na ndo mambo hayo nilikuwa Mungu ameweka ndani yangu siku ya Tuesday. Na hatukuwa tumewapangia program yote ya kuja kuhubiri. Walipofika hapa ndo tukaambia lazima mje kuhubiri katika kanisa. Na wakasema watakuwa hapa on Friday na watakuwa hapa on leo Saturday. So kuna kitu ambacho Mungu ananena na kanisa letu la JPP ya kwamba sasa ni wakati wa kukua. Vitu vya kufanya vitu kama watoto imeisha. Ni mambo na kukua. Mgeukie mwenzako, kukua. Na si kukua tu hapa kanisani, hata nyumbani kwako lazima kuwe na growth. Lazima ukue kama mama ukiwa pale. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naambia watu ya kwamba kuna vitu sasa na Pastor Evans hatuwezi vifanya. Hatuwezi laumiana kwa sababu hatujapigiana simu. Hiyo biashara ilisha kitambo sana. Sasa hii sisi ni watu ambao tumetoa mvi. Sisi ni wazee. Kuna vitu hatuwezi sumbuana naye. Ama akisema huku nipigia simu the whole day, ulikuwa unafikiria nini? Unajua nilishinda. So there are some of the things kwa sasa hatufanyi. Tuliongea asubuhi, tukawa mchana, tukapanga program vile itakavyokuwa. Ndugu yangu nakuombea ukienda ufanikiwe huko na ufanikiwe. Hakuna, hey, uko wapi? Uko na nani hapo? Kuna vitu hatuwezi. Maana Tuesday nikawa nazungumzia kwamba we have to grow. We have to grow. Lazima tu grow ya kwamba hata tunapokuja kwenye ibada, umeingia katika premises, wacha kupiga story. Ukiingia kanisani chukua nafasi sasa, anza kuomba. Umwambie Bwana, leo nimeingia kwenye ibada, nisitoke nikiwa kawaida. Lakini unaingia na stress zako za nyumbani, umeingia nazo, umeingia na moyo wako mzito. Ni kipindi kizuri unapoingia katika nyumba ya Bwana. Umepata nafasi. Usianze kupiga story, oh mmeshindaje? Story ni baadaye. Njoo kwenye ibada, tafuta position yako. Keti hapo, anza kumwambia Bwana. Kama umekuja na moyo mzito, mwambie Bwana, niondolee hii roho nzito. Nimeingia kwenye ibada, moyo wangu ukiwa mzito, nimekuwa sina amani. Bwana nipe amani ili nikaweze kukuabudu katika roho na kweli. Utakuwa navyo. Hata ukikwaza leo kidogo, hautakuwa mtu wa kunini. Hata hii roho ya watu kutoka kwenda makanisa, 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 makanisa. Pia akamletea Hezekia habari, akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unaenda kufa. Hezekia, Biblia inasema kwamba aligeuka ukutani na kumkumbusha Bwana, si maombi, matendo. Matendo ambayo alikuwa anafanya. So it means ya kwamba wakati Mungu alipoangalia yale matendo, Biblia inasema kwamba Isaya akarudisha habari akamwambia, hapana, mwambie ameongezewa miaka mingine mingapi? 15 ya kufanya nini? Ya kuishi, kwa sababu ya matendo. Hizi huduma ambazo tunazifanya kanisani, wapendwa, si bure. Si bure. Kuna time kwa sababu ya huduma hii itakuamsha kwenye kitanda. Hii huduma unayofanya. Hii huduma unayofanya. Na kila huduma ambayo tunayofanya, ana kila kazi, kila utendaji wa kazi, not huduma, utendaji wa kazi, maana yake huduma ni tano. Kila utendaji wa kazi wowote katika nyumba ya Bwana iko na umuhimu wake. Na Biblia inasema kwamba utendaji wa kazi ni tofauti, lakini Roho wa Bwana ni yule yule. Kama vile nimesimama leo kuhubiri, yule Roho anafanya kazi ndani yangu, ndiye Roho anafanya kazi kwa Jackson, ndio Roho anafanya kazi kwa Pauline, Ndio Roho anafanya kazi kwa Levi D, ndio huyo Roho anafanya kazi kwa Peter. Biblia inasema kwamba utendaji wa kazi ni tofauti, lakini Roho ni yule yule. Na tukishajua Roho ni yule yule ambaye anatumia kila mtu hapa, hata yule ambaye anaosha choo, utendaji wa kazi ndo tofauti, lakini wote ni wa muhimu katika nyumba ya Bwana. Na lazima kila kipawa ambacho kinachotumika kwenye nyumba ya Bwana ni sharti kiheshimiwe. Na hizi vipawa lazima tujue ya kwamba vinatumika kwa sababu ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Havitumiki kwa sababu tunataka kujitolea utukufu ama tunataka kujulikana. Hivi vipawa tunavitumia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Na ndio maana nikawa nasema wewe kama ni praise and worship, chukua nafasi yako kama praise and worship, umtumikie Mungu. Usifanye hii kazi ya praise and worship kwa sababu unataka kumfurahisha mchungaji, kwa sababu itakuwa ni kazi ya hasara. Huwa kazi yoyote tunayofanya katika nyumba ya Bwana, it is for God to be glorified and to edify the body of Christ. Na ukishajua hivyo, hautamtumikia Mungu kwa kuangalia wenzako nani hajakuja kuosha kanisa. Utamtumikia Mungu kwa sababu unajua hii ni kipawa Mungu ameweka ndani yangu, ni kazi Mungu ameweka ndani yangu na nitaifanya. Kama vile mtumishi wa Mungu ako na kazi hapa kila siku, anakuja kusafisha haya maua, anakuja kuyaweka maji. Haya maua yako evergreen kwa sababu kuna mtu hii ni kazi yake, ana mzigo wa kazi ya Mungu. Na ndio maana hakai nyumbani, atafanya kitu. Tafuta kitu cha kufanya katika nyumba ya Bwana. Na wewe ambaye ni mwanabiashara, haupatikani katika, maybe huwezi osha kanisa, huwezi osha choo kwa sababu ya maybe umeajiriwa. Serve God with your money. Serve God with your money. There are many things in this church, they need money. We need money for soap, for washing. We need money. Hawa mama wanainama hapa na dusters. Tunahitaji moppers. Hiyo ni njia ya kumtumikia Bwana. Yes, I don't come, sina time. Ninatoka kazi saa 11. Na nikitoka kazi saa 11, what ni opportunity gani Mungu atanipa sasa mimi ya kutumika? Buy moppers, bring them in the house of God. That's a way to serve. Na wale ambao wanasema hatuna pesa, ndio wadie kilambo chini. Nitatumika. Sauti yangu nitaitoa ili kaweze kumtumikia Mungu. So wapendwa wa Bwana, haya maneno ambayo watumishi wa Mungu wamezungumza, jamani, tuyachukulie maanani. Tuyachukulie maanani. Hata kuja katika ushirika ni jambo la muhimu sana, because ni mambo mengi tunajifunza tunapokuja katika meza ya Bwana. Ndio maana akasema Mungu anasema kwamba heri walio njaa, heri walio na njaa na kiu. Maana hao ambao wako na njaa watashibishwa. Watashibishwa nini? Neno la Mungu linakushibisha. Unatoka hata kama hujakula chakula kiasili, lakini uko na nguvu. Unajua unaweza kula ugali na hauna nguvu ya kushinda majaribu. Hii nguvu tunaipata wapi? Ni katika neno la Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tujitoe kwa kazi ya Mungu. Na si eti ni kwamba umekuwa hujajitoa, umekuwa ukijitoa. Lakini sasa tu wale ambao wamekuwa wakijitoa na waongeze juhudi sana. Ndugu yangu Chebukati, tuongeze juhudi. Ulipokuwa hauna ndoa ulitumika kwa kiwango kikubwa. Umpendi Mungu because neno lenyewe ndo Mungu mwenyewe. So Mungu akubariki kwa sababu you have created time just to come and listen what God has for you. So nakupatia challenge tena kama mama pastor, na nikisisitiza ya kwamba lazima tuanze kuinuka na tuanze kumtumikia Bwana, na tutumike kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Si tutumike kwa sababu kuna wandugu. Si tutumike kwa sababu there is anything we are going to get. Sometimes even you can serve here and go and sleep hungry. Unaweza tumika na uende ulale njaa na mchungaji asijue. Lakini kwa sababu unamtumikia mchungaji utakwazika. Useme hata mchungaji hataki kujua kama washirika wamelala njaa ama hawajalala. Mungu anaangalia bado, pamoja na kwenda kutumike na uende kulala njaa, bado utazidi kumtumikia. Na the moment akisha kutest, maana Biblia inasema kwamba hauwezi fanyika dhabihu kitu cha thamani mpaka upitishwe kwenye moto. Moto ni nini? Ni ile una serve na mnaenda kulala njaa. Huko ni kupitishwa katika huduma, si rahisi. Ni uende na ukule sukuma, utoke hapo ucharazwe kofi.
Tena bado uko kwa Mungu. Utoke hapa bibi aende kukutukana, bwanako aende kukutukana, na umetukanwa sana, lakini leo hii umesimama kanisani mpaka hata Bwana ameokoka. Ni kwa sababu gani? Mungu anaangalia moyo wako unatumika kwa vipi. Let us serve not because kwa sababu pastor anatuona ama mama mchungaji anatuona. Leo hii nikiona mtu anakuja kwa madhabahu anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, kile kinakuja kwa akili yangu, huyu hatumiki yule Mungu namtumikia. Ana agendas. Na once umekosa ile agenda yako, unakuta mtu anaketi chini na hatumiki tena. Unakuta mtu alikuwa na bidii sana ya kurauka kanisani, leo hii harauki. Ushaijiuliza kwa nini harauki? Unakuta mtu alikuwa na bidii sana. Sijui kama ushaijiuliza haya maswali. Kuna watu hapa JPP niliona walikuwa na bidii sana ya kutumika, lakini leo hawatumiki. Ushaijiuliza ni kwa sababu gani? Na ukiuliza ulikwazwa, wanasema hata nimeamua nitulie. Malengo fulani. Leo hii ukimwona Miktaba, ukimwona huyu ndugu hapa, Pastor Justus Kalage. Pastor Justus Kalage ametumika. Na huduma ambayo anayofanya si huduma ya kuonekana. Ni huduma iliyojificha. Ni huduma tu ya kwenda kule ndani na kuosha vyoo. Hiyo ndo kazi Justus anafanya. Ni huduma tu ya kuja kutafuta vitambaa. Ni huduma tu ya kuosha madhabahu. Ni kazi ya kuosha tu madhabahu, si huduma. Ni kazi, maana huduma tu ziko tano peke yake. Hungry and we need to be fed by the word of God.
Na tuko na njaa na tunahitaji kulishwa neno la Mungu.
So I love us, all of us, to stand.
Sasa ningewaomba sote tukazidi kusimama.
I want you to lift up your hands above your head.
Nataka uinue mikono yako juu ya kichwa chako.
Just want to sing one worship song.
Nataka uimbe wimbo mmoja wa kuabudu.
And then we are going to usher the servants of God.
Na tunaenda kukaribisha watumishi wa Mungu.
Hallelujah. We give you glory, Lord. We give you all the glory. We worship you alone. You are one. You are Alpha. You are Alpha and Omega.
You can change, only you can change. What no, only you can do, only you can do. What no man can do, only you can change, only you can change. What no, only you can do, only you can do. What no man can do, only you can change, only you can change. What no man can change. Like you hear, you are doing the same today. And like you raise the dead and heal the sick, you are doing the same today. May you lift up a hand and say, Lord, do it to me today. Do something in my life today. Do something. Lord, I'm here today. I am here today. I give you all the glory, Lord. Father, in the name of Jesus, I bless you, Lord, and I give you all the glory. Thank you for the opportunity of you.
Na tunashukuru Mungu kwa ajili yenu.
You being here is a blessing.
Nyinyi kuwa hapa ni baraka.
And these people love you.
Na hao watu wanawapenda sana.
You can see them.
Mnaweza waona,
You can see by the show of their faces
mnaweza watazama katika nyuso zao
that they are very happy to have you here.
ya kwamba wana furaha sana kuwa na nyinyi hapa.
So with the joy of the Lord, put your hands together as we welcome Papa as he comes to bring the word of God.
Kwa furaha ya Bwana tuweke mikono yetu pamoja tunapowakaribisha anapokuja kuleta neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen. Thank you. Can I have my Swahili Bible, please?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Amesema Bwana asifiwe. Hiyo amen. Wengine hata waitiki ni kusmailia. Bwana asifiwe. Fanya zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Itikeni Bwana asifiwe.
Amen. I'm going to use Isaiah 6 and 8. Isaiah chapter 6, verse 8.
Isaia 6. Isaia mlango wa 6. Isaiah chapter 6.
Verse 8. And you can go ahead.
Isaiah chapter 6. Chapter 6 verse. Isaiah mlango wa 6 mstari wa 8. Nitasoma. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Amen.
Verse 8, 9.
Now, Mama and I have already taught some lessons on this scripture
Kwa hivyo mimi na mke wangu tumewafundisha masomo mengine kupitia na maandiko,
while we were at the Leaders Conference in Mawamba.
na walikuwa kule Mlamba kwa kongamano la viongozi.
But God gave me something last night that goes along with what we were talking about last night.
Kwa hivyo Mungu akampatia kitu usiku wa jana ambayo inaendelea kuwa ndefu kuliko kile tulichozungumzia jana.
See, we were talking about building our faith and coming to the table.
Na jana tukawa tunazungumzia kuhusu kujenga imani na kuja kwenye meza.
And part of building our faith is we have to surrender to God.
Na njia moja ya kujenga imani yetu ni wakati tunapojiachilia kwa Mungu.
We have to surrender our heart.
Lazima tuachilie mioyo yetu.
To surrender your heart is not only submitting your life to God,
Kuachilia moyo wako si kujikabidhi tu kwa Mungu peke yake,
but it's following His will.
lakini ni kufuata mapenzi na makusudi ya Mungu.
And last night as Mama talked about coming to the table,
Na wakati mama alizungumzia kuhusu kuja kwenye meza,
she said that we need to find our place.
na alizungumzia akasema lazima tutafute nafasi tunapokuja kwenye meza.
How can we submit if we don't come in or come to the table?
Sasa tutawezaje leo hii kunyenyekea kama hatujakuja kwenye hiyo meza?
How can you get in your place if you don't get in line or even come in the door?
Je, utawezaje kutafuta nafasi yako kama haujakuja kwenye huo mlango na ukaketi kwenye nafasi?
See, there's too much worry in the church today about who's dressed better, about who's nicest dressed.
Come again.
There's too much worry in the church.
Kwa hivyo leo hii kuna mahangaiko mengi sana katika kanisa.
We don't come to church for a fashion show.
Hatukuji kanisani kwa sababu ya mitindo.
We're not coming here for a concert from the praise team.
Hatukuji hapa kama vile waabudu, tunakuja hapa kama kwa concert.
We should be coming through these doors with an expectation that God's going to give us a move in our life.
Tunafaa tuingie kwenye milango hii tukitarajia kuna kitu ambacho Mungu atatupatia katika maisha yetu.
We should be coming in expecting God to do something.
Tunafaa tukiingia hapa tutarajie kitu, Mungu afanye kitu katika maisha yetu.
And we should be coming in with a thankful heart.
Na wakati tunapoingia hapa, tunafaa tuingie hapa na moyo wa shukrani.
Now, it was also mentioned last night
Na pia ilizungumziwa usiku wa jana,
that being a leader isn't easy.
kuwa kiongozi sio rahisi.
Leaders sacrifice.
So viongozi hujitoa sana.
Leaders sacrifice of their time,
Hujitoa katika nafasi za muda wao, pesa zao
their money, and their heart.
na mioyo yao.
See, when you're going through a spiritual battle,
Wakati unapo pitia katika vita vya kiroho
an emotional battle,
na vita vya kiakili na mawazo,
or even a physical battle,
ama pia ni kuhusiana pengine na mwili wako, vita vya kimwili.
your leaders and your pastors are the first ones that they're praying for you.
Kwa hivyo watu wa kwanza kabisa ambao wanakuombea ni viongozi wako na mchungaji wako,
And while they're helping you through your battle,
na wanakusaidia wewe ili kushinda hivyo vita.
they're going through something that's 2 or 3 times worse.
Na ujue ya kwamba pamoja na viongozi kukuombea kwa ile hali unayopitia, pia wao wanapitia zaidi ya kile unachopitia wewe.
We need to keep our leaders in prayer,
Kwa hivyo ni lazima tuweke viongozi wetu kwa maombi,
because while they are here for others,
kwa sababu kama vile walivyo hapa kwa ajili ya watu wengine,
they're going through fire for their own promotion.
pia wao wanapitia kwenye moto ili Mungu akaweze kuwainua.
I believe Mama said last night that when we go through the fire,
Naamini ya kwamba mama alisema tunapopita kwenye moto
that's when God's preparing us for elevation.
ndio Mungu anapotuandaa ili akaweze kutuinua.
Surrender to Him and letting Him prepare you for the call He has on your life.
Jiachilie kwa yeye na umwache yeye akuandae kwa sababu ya mwito ya maisha yako.
About 30 years ago,
Miaka 30 iliyopita
when we completely surrendered to the call of God,
tulipojiachilia kabisa kwenye kazi ya Mungu,
we said, "Here am I, Lord.
tulisema mimi hapa Mungu, niko hapa.
Send us wherever and have your way."
Na akamwambia Mungu, tutume kila mahali na Bwana ujipatie njia yako.
I would never have thought that we would be traveling to Africa
Na sikuwahi waza ya kwamba tutakuja huku Afrika
or any other country.
ama katika nchi nyingine.
See, God has a way of preparing you for what he wants.
Kwa hivyo Mungu ako na njia ya kukuandaa kwa kile yeye anachotaka.
We've been through many trials.
Tumepitia mapito mengi,
But through those trials,
lakini kupitia mapito hayo
God has purified us.
Mungu anaendelea kutusafisha,
And we continue to go through trials.
na tunaendelea kupitia katika mapito,
We continue to be tested and purified.
na pia tunaendelea kujaribiwa na kusafishwa.
We had to let God prepare us.
Tunatakana tumwache Mungu ili akaweze kutuandaa,
We had to surrender and let God
na tunahitaji kujiachilia na kumwacha Mungu
prepare us and change us.
kutuandaa na kutubadilisha.
When you surrender and serve God,
Wakati unapojiachilia na umtumikie Mungu,
your life will not be the same.
maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena.
See, your best is yet to come.
Kwa hivyo kuna kitu kizuri kinakuja kwako.
God says you are somebody.
Mungu atasema wewe uko na kitu na uko na kitu cha thamani ndani yako.
To God, you're special.
Na kwa Mungu wewe ni wa thamani.
So quit worrying about what people are saying
Wacha kujalishwa na kile watu wanachosema,
and just focus on being who God has called you to be.
na uanze sasa kuangalia kile Mungu anataka katika maisha yako,
Because God has got something special for you.
kwa sababu Mungu ako na kitu cha kipekee kwa ajili yako.
Let him prepare you for that call.
Wacha Mungu akuandae kwa sababu ya mwito huo.
See, he says you're valuable.
Na anasema wewe ni wa thamani.
God tells us in the Bible there's what they call the I ams.
Kwa hivyo Mungu anatuambia kwa Biblia kwamba yeye niko ambaye yuko.
God says you are the head, not the tail.
Na Mungu anakuambia ya kwamba wewe ni kichwa na wala sio mkia.
You are the apple of God's eye.
Wewe ndiye mboni ya jicho la Mungu.
You are a joint heir to the King of Kings.
Nyinyi ni warithi wa kifalme.
These are just to name a few.
Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo Mungu anatuambatanisha nazo kwenye neno lake.
And I thank God that he's called me to do what we do.
Na namshukuru Mungu kwa sababu ametuita kufanya kile ambacho tunakifanya.
Now, for me, I did not grow up in a Christian home.
Kwa yeye hakukuzwa katika familia ya Kikristo.
I grew up with only my mother and my grandparents.
Kwa hivyo yeye alikuwa na mama yake na pamoja na nyanya yake.
My dad left when I was very small.
Babake aliondoka akiwa mtoto mdogo sana.
But I have come to learn that my Heavenly Father was there with me the whole time.
Lakini nikaja kujifunza ya kwamba pamoja na baba wa asili ameondoka, bado babangu ambaye ni Mungu alikuwa pamoja nami kila wakati.
I've learned how much he loves me.
Na nikajifunza jinsi anavyonipenda sana.
I still make mistakes today,
Na pamoja na hiyo bado huwa anafanya makosa hata sasa,
but God is there to see me through.
lakini bado Mungu anamsaidia.
He's always there to walk with me,
Bado Mungu yuko pale kutembea na yeye na kumbeba
to carry me, protect me.
na kumlinda,
He's there to provide.
na bado ananipa kile ninachohitaji.
And all he wants us to do is seek him first.
Na kile ambacho Mungu anataka ni kumtafuta yeye kwanza.
He wants us to surrender to his will.
Anataka tujiachilie kwa makusudi yake.
He's asking you, who can I send?
Anauliza, ni nani nitakayemtuma?
Are you going to be able to answer, here am I, Lord?
Je, utakuwa tayari kusema Bwana, mimi niko hapa, nitume?
Can you surrender and come to the table to let him prepare and change your life?
Je, uko tayari kujiachilia na uje kwenye meza ya Bwana ili akaweze kukusaidia na ukabadilike katika maisha yako?
He will do it in a way that you won't expect.
Kwa sababu atafanya kwa njia ambayo we mwenyewe haujawahi tarajia.
Now, I know what I have is short, but I never know what God has given Mama.
Kwa hivyo mimi kile nilichonacho ni mambo machache, lakini sijajua kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mama leo.
But as I prepare to bring her up,
Na ninapojiandaa kumleta hapa, na sote tunajua huyu mwanamke anaimba.
Mama can sing, or I'm kind of partial, maybe. You ready? All right. Thank you.
Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you. Yes, Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. Lord, prepare me to be your sanctuary, pure and holy, Lord, just for you. Thank you, Lord. All right. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
All right. Have you all been blessed already?
Je, mmebarikiwa tayari?
Thank you. All right. Do you all have your ears open?
Je, masikio yetu yamefunguliwa?
You got your heart open?
Je, moyo wako umefunguliwa
You ready to receive?
ambayo uko tayari kupokea leo?
I want you to repeat it for me so I can hear you say, my ears are open.
Sasa nataka nisikie mkisema masikio yangu yako wazi.
I want to hear God's voice.
Sasa sema nyuma yangu, sema masikio yangu yako wazi
My heart is open.
na nataka kusikia sauti ya Mungu.
I'm ready to receive.
Mnarejelea nyuma yangu ama mtaongea Kizungu?
Ready to receive.
Mambo ni mawili, mtaongea Kiswahili ama Kizungu. Sitaki mniweke keke hapa na
See, sometimes our ears are open.
Haya, okay, repeat that statement again. Repeat it. They know English. Okay.
Okay.
Let's go ahead.
Are your ears open?
Twende. Si mnasema mnasikia Kizungu?
So you can hear.
Mbona mseme? Okay, repeat.
So my ears are open.
My ears are open.
So I can hear what the Lord has to say.
So I can hear what the Lord has to say.
My heart is open so I can receive.
My heart is open so I can receive.
All right. Because sometimes we hear,
So wakati mwingine tunasikia
but we don't receive.
lakini hatupokei.
Okay, so tonight we're going to grab it. We're going to keep it. We're going to grab it,
So leo tunaenda kunyakua na tutaenda kukiweka.
and we're going to keep it. All right. All right.
Mungu awabariki, mpigeni makofi mazuri.
I kind of have to laugh how God works things out sometimes.
Hawezi kujizuia kucheka akiangalia vile Mungu anafanya vitu wakati mwingine.
Because what he shares walks all over mine.
Kwa hivyo kile ambacho amezungumzia ni changu chote.
See, he talked about surrendering.
Maana amezungumzia kuhusu kujiachilia.
And surrendering is a beginning point.
Kwa hivyo kujiachilia ni kwanza, ni mwanzo, ni kitambulishi kwanza.
See, when God calls you
Maana wakati Mungu anapokuita
and you say, here I am,
na ukisema mimi niko hapa,
that's surrender.
hiyo sasa ni kujiachilia na kujipeana.
But what I want to talk about is just the little variation of surrendering.
Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuzungumzia ni kile ambacho kimekaribiana sana na kujiachilia.
We're going to talk about surrendership.
Kwa hivyo kile ambacho tunaenda kuzungumzia ni
Surrendership.
surrendership.
Ship. Yes. Because when you surrender,
Maana ukijiachilia,
it is also a battle term. It's a battle term. It's used in war strategy.
okay, so neno kujiachilia ni neno ambalo linatumika katika vita, na hili neno linatumika sana wakati watu wanapoenda kupigana ili wainue mikono na kujiachilia.
See, when you surrender,
Kwa hivyo ukijiachilia,
it implies that you're giving everything up to the conqueror.
kwa hivyo kulingana na hili neno la kujiachilia ni kwamba unapeana kila kitu kwa yule ambaye amekushinda, ambaye ni adui wako,
See, the winner takes control.
ambapo yeye sasa anachukua nafasi.
So when we surrender to God, he's in control.
Kwa hivyo sisi tukijiachilia kwa Mungu, sasa yeye ndiye anatawala maisha yetu.
See, God is a commander.
Kwa hivyo yeye ni komanda.
See, it tells us in the Word that he's a commander of a mighty host.
Yeye ni komanda wa jeshi kuu.
He commands an angelic force.
Kwa hivyo yeye anaamrisha vitu kutoka kule mbinguni.
See, they're going up and down. They're going to and fro.
Na yeye ndo anakuambia utaenda juu, chini, ama uende kulia, uende kushoto.
But he's the commander.
Lakini yeye ndiye ambaye ana.
So I want to share with you what God showed me about surrendership.
Kwa hivyo nataka nizungumzie kile ambacho Mungu alichonizungumzia kuhusu kujiachilia kwake.
See, the word ship, when we add it to surrender,
Kwa wakati neno la Mungu tunaposema kujiachilia
we add it to the end of the word,
na mwisho wake tunaongeza neno ship.
it's a suffix. It's what we call something that changes or modifies the word.
Kwa hivyo tukiongeza hilo neno la juu kujiachilia kwake, ina maana kwamba tumeongezea hilo neno la limekuwa na nguvu zaidi.
And the word ship comes from a Germanic word.
Kwa hivyo hili neno ambalo ni kujiachilia linatoka katika what?
It's from a German root word.
Inatoka katika lugha ya Kijerumani.
And it means to create or to make.
Inamaanisha kuumba ama kufanya kitu.
So in surrendership,
Kwa hivyo kujiachilia kwake,
when you surrender to God
ukijiachilia kwa Mungu
and you go into surrendership,
na ukianza kujiachilia kwake,
it means God is making something new in you.
inamaanisha Mungu anafanya kitu kipya katika maisha yako.
So it's like when you do leadership,
Kwa hivyo ni kama vile unavyofanya uongozi,
It changes leader into a state of being. You are training to be a leader. You are in leadership.
Kwa hivyo wewe si kiongozi, bali unakuwa kiongozi wa kufanya kitu fulani.
So what surrendership means you're in a constant state of surrendering.
Kwa hivyo ukisema ni kujipeana kwake, inamaanisha bado umesimamia hapo na unaendelea kusimamia hapo katika kujiachilia.
So sometimes we tend to think when we surrender to God,
Na wakati mwingine tunajifikiria, je, tunajiachilia kwa Mungu?
that's it. We've surrendered.
Na tunasema tumeshajiachilia kwa Mungu ni basi.
We've given him control. But we have to be in surrendership
Lakini kila wakati tunafaa tuendelenge yes, sasa nimepata hilo neno. Tuendelenge kujiachilia. Si kujiachilia, lakini kuendelea kujiachilia.
because we live in this world, but we're not of it. We have to live in this world.
Unajua tunahitaji kukaa katika dunia hii,
But when we're God's, we're not of this world. We're different.
lakini kulingana na masuala ya Mungu sisi si wa hii dunia.
So sometimes every day we have struggles
Na kila wakati tunang'ang'ana
of how we're going to stay out of this world trap.
na vile tunaweza kujikwamua katika vitu ambavyo vinavyotushikilia katika dunia hii, vinaweza tunasa katika dunia hii.
And we have to continually surrender our flesh.
Na bado kila wakati inabidi sasa kila siku tujiachilie mili yetu kwa Mungu.
So it means constant growth.
Kwa hivyo what?
Constant growth.
Kwa hivyo kile ambacho tunazungumzia hapa ni kuendelea kukua, kuendelea kukua
Constant change.
na kuendelea kubadilika
Constant maturity.
na kuendelea kukomaa.
The other meaning of ship,
Na njia nyingine ya kuendelea
which is a vessel.
ni lazima uwe chombo.
We all know what a vessel is, right?
Na tunajua chombo ni kitu aina gani.
Okay, it's something that transports.
Kwa hivyo hapa kwa kizungu inasema surrender ship. Ship ni kama chombo ambacho kinaweza kusafirisha,
Yes, it transports something or someone
inasafirisha kitu ama inasafirisha watu
from one place to another.
kutoka kwa sehemu moja na kwenda katika sehemu nyingine.
So when God refers to us as a vessel,
Kwa hivyo kama Mungu anavyotuashiria sisi kama vyombo,
we are a ship.
sisi ni kama ile marekebu.
The word tells us he is within us, right?
Na Biblia inasema kwamba yeye yuko ndani yetu
He gave us the Holy Spirit.
na ako na kila kitu katika maisha yetu.
So when he gave us the Holy Spirit,
Ametupatia Roho Mtakatifu na yeye yuko pamoja nasi.
yes, he's with us. And he tells us to go.
Na anatuambia twende.
In Genesis, he tells us to go and multiply.
Mwanzo anasema ya kwamba twende na tuongezeke.
Over and over, he tells us it's good. Go.
Na kila wakati anatuambia endelea, endelea, nenda, gawanya neno la Mungu.
Share the word. How are you going to go unless you're a vessel?
Na wewe utawezaje kwenda ni wakati utakapofanyika kama chombo?
When he tells Isaiah,
Wakati anamwambia Isaia, ni nani nitakayemtuma?
whom shall I send? And Isaiah says, here I am.
Na Isaia anasema mimi hapa nitume.
And God said, go.
Na Mungu anamwambia Isaia, nenda, maana wewe ni chombo.
See, you're a vessel. You're going to carry what he's given you in him
Lazima ubebe kile kitu ambacho Mungu amekupatia, na ubebe hicho kitu kutoka hapa na kwenda katika sehemu nyingine,
from here to here. So we transport.
ili ukaweze kukisafirisha.
And see that there's importance to that because what all do vessels transport?
Na kuna umuhimu kwa sababu hivi chombo kuna vitu vinavyosafirisha.
So I want you to think about a ship,
Sasa nataka ufikirie kuhusu marekebu,
and it's in a big port,
na iko mahali ambapo imewekwa kule kwenye kilindi.
and that ship has come from one country to another.
Na hiyo merekebu inatoka katika nchi fulani ikienda katika nchi nyingine.
What kind of things does it transport?
Nataka ufikirie leo, je, marekebu hiyo ni vitu gani ambazo inasafirisha?
Okay, I listed a few.
Na niko na vitu chache.
You have to have ships for exploration,
Kuna vitu ambavyo zina exploration kwa Kizungu, kwa Kiswahili.
for trade,
Exploration like
exploration. If you're going to explore from one place to go to a new country,
Okay, kwa hivyo ni vitu ambavyo vinasafirishwa ambavyo vinatoka hapa vikipelekwa katika nchi nyingine,
For trade,
na pia vitu ambavyo vinaenda kuuzwa,
warfare,
na kuna vitu ambavyo vinasafirishwa vya kivita kama mabunduki na nini, na kuna vitu kama vya mipaka,
migration, colonization.
na vitu ambavyo vinaenda kuleta colonization. Maana mnajua mambo ya colonization, msiniambie mambo yenu. What is colonization?
Colonization, that's when people move from one place to start.
Yeah. So inasafirisha watu ambayo wanachukuliwa hapa mateka. Very good. Wanachukuliwa mateka, nimeipata. Wanachukuliwa mateka, wanaenda kuuzwa katika nchi nyingine.
Yeah, they'll set up home and residence in an area that hasn't been settled.
Yeah, so ni wale watu ambao wameuzwa katika nchi nyingine wanasafirishwa.
So that's the same as taking salvation to where there is none.
Kwa hivyo hapa ni pale tunasema kwamba tunapeleka wokovu ama habari za injili kwa masehemu ambazo hawajaifikiwa na injili.
See, it also affects commerce.
Kwa hivyo pia inaashiria mambo ya biashara ya kimataifa.
So it affects your finances.
Kwa hivyo kuna pesa ambazo tunahitaji ziingie Kenya, na hiyo ndio kazi inafanya.
You see, if the ship can't get into port,
Kwa hivyo ili marekebu iingie katika kilindi.
the businessmen can't get their goods,
Kwa hivyo hao watu ambao wameletewa mizigo zao hawawezi zichukua
they can't make any money.
mpaka watoe pesa ndo sasa wafanye kitu inaitwa kuchukua hizo mizigo.
See, and we can relate that because sometimes when you're not doing what God asked you to do and you're stuck in port,
Na wakati mwingine usipofanya kile ambacho Mungu anataka,
it's going to affect your finances.
lazima itaharibu masuala ya fedha zako,
It affects your relationships.
na pia itaharibu mahusiano yako.
See, sometimes our vessel has been damaged.
Na wakati mwingine vyombo vyetu vimeharibiwa,
Sometimes we're sitting there,
na wakati mwingine tumeketi pale
we've had a hole busted in the side,
na tuko na vikapu ndani
our rudder's messed up.
na vitu vimeharibika huko,
Maybe if we're a fisherman, we're supposed to be out fishing for men,
na tumekaa hapa na hivi vyombo havitumiki na tunavitumia kwa njia ambayo sio ya sawa. Badala hivi vyombo tungekuwa tayari tunatumika kule nje kuwahubiria watu na kuwaleta hapa,
but we hadn't fixed our nets.
lakini tunahitaji kuchukua nyavu zetu.
So you know you can't leave the port because you can't fish without any nets.
Sasa wakati mwingine hatutaki kuchukua nyavu na kwenda kuvua samaki,
See, you have not prepared.
maana haujajiandaa na hujajitayarisha kwenda kuvua na samaki.
See, sometimes we have things in our life
Na wakati mwingine tuko na vitu katika maisha yetu.
that we've been out of order, we've been hurt, wounded, we've got a disease, we've got illness, we've got anger, bitterness,
So wakati mwingine tuko na vitu katika maisha yetu, tumeumizwa, tumedhulumiwa, tuko na hasira, tuko na mambo mengi, na tuko na visababu.
excuses. Sometimes it's because we're afraid to take that step and go out into the deep water, so we won't stay up here in the little shallow water.
Na wakati mwingine kwa sababu ya hizi vitu ambazo tuko nazo, hizo hasira, kufinyiliwa, wakati mwingine tunaogopa kuchukua nyavu na kwenda katikati ya bahari kule ndani ili tukaweze kuvua samaki.
So sometimes there's things that affect our vessel.
Na wakati mwingine kuna vitu ambazo zinaharibu vyombo vyetu sisi kama vyombo.
See, the Christian church
Kwa hivyo kanisa la Kristo
is also referred to as a ship or an ark.
inaashirishwa ama inafananishwa na hii marekebu.
And the mast of the ship, which is generally in the shape of a cross, if you look at most of them,
Na ukiangalia katika ile marekebu huwa kuna kama mti hivi inakaa kama msalaba,
see, it sits in the middle.
na huwa inakaa hapo katikati.
So we always have to have Christ in the middle.
So lazima ujue kwamba ule mti unaashiria kwamba lazima tuwe na Kristo katikati yetu.
So I want you to have a picture of when that cross, that mast goes up.
So nataka ufikirie kwamba wakati unapoona ule mti
And it has the sails on it.
na iko na kama bendera hivi,
See, that's to catch the wind.
na ukaona wakati ya kwamba upepo unapiga ile bendera huwa inafanya hivi, inapepea.
And I want you to think about what the Bible tells us about the wind.
Na nataka ufikirie vile neno la Mungu linavyotuambia kuhusu ule upepo.
See, doesn't it tell us that God Calls the wind from the north, the south, the east, and the west.
Hujaisikia neno la Mungu likituambia kwamba Mungu huleta upepo kutoka kusini, magharibi, kaskazini?
So he's going to determine which direction our vessel is going.
Kwa hivyo ukiona hiyo bendera inajaribu kuashiria ni wapi ambapo hiyo marekebu inafaa iende.
If he wants us to go north,
Na kama Mungu anataka sisi sasa tuende north ni kusini,
and he says, like he did to Jonah, I want you to go over here,
kama vile alivyofanya kwa Jona, Mungu akamwambia Jona, nenda mahali, nenda huku
and I want you to tell these people
ili uende uambie watu wangu
to turn away from their sin and come back to me.
wageuke na waache njia zao za dhambi na wamgeukie Mungu.
And you try to go south,
Na ukienda peke yako
what's going to happen?
ni nini itafanyika?
We usually end up in a place we don't like.
Na wakati mwingine hujipeleka mahali ambapo Mungu hajatutuma.
You see, because we're trying to go against the flow of what God's saying.
Kwa hivyo wakati mwingine tunaamua kujiendea sisi wenyewe na sio pale Mungu ametupangia sisi kwenda.
See, when he's talking about our vessel,
Na wakati anapozungumzia kuhusu chombo,
I found it very interesting when I was looking at this,
ilikuwa inanishangaza sana wakati nilipokuwa naangalia hii.
how many of the what they call nautical terms, terms that apply to a ship or to the Navy,
Kwa hivyo kuna visheria ama kuna vitu ambazo zinazungumzwa pale kwenye marekebu na wale maskari wanaofanya kazi pale.
also have a biblical meaning.
Na pia ziko na maana yake kama kibibilia.
You see, who is Jesus?
Wanaulizia pale kwa mfano Yesu ni nani?
In the Bible, he's referred to as our anchor. Anchor.
Kwa hivyo yeye kwa Biblia anaashiriwa kama nanga ya.
See, that's a big weighted piece, a stone or a shaped metal object that they would throw overboard with a chain
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inakaa kama chuma ambayo huwa wanairusha na imefungwa na nyororo.
that would hold them in one spot. It would anchor them where they're at.
Kwa hivyo wataishikilia hiyo nanga.
So when the storm was coming,
So wakati dhoruba inakuja ama upepo mkali unakuja,
it would keep them steady.
bado ile marekebu itakuwa imesimama.
And isn't that what he does for us?
Na unajua hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kwetu sisi.
He's our anchor for our vessel.
Yeye ni nanga kwa ajili ya sisi vyombo.
We have the nave. They call it a nave.
Tuna kitu inaitwa nave.
It's the part of the ship that is the altar.
Kwa hivyo ni pale ambapo ni mbele. Unaona katika ile marekebu kuna mahali pale mbele ambayo inakaa kana kamba inaonekana kama madhabahu hivi.
It's the part of the ship where the captain would stand with the wheel.
Kwa hivyo hapo ni mahali yule nahodha amesimama na anapeleka lile gurudumu liko pale mbele, tairi.
So it's also referred to our altar,
Na pia inaashiria haya madhabahu yetu.
has been referred to as a nave.
Na inaashiria kama hayo madhabahu ambayo tumeyaona pale kwenye hiyo markebu.
It's the area of sanctuary.
Hapa ni mahali ambapo ni pa kuabudia.
You see, when we put God right here,
Na inasemekana kwamba tukimweka Mungu hapa ndani ya mioyo yetu, hapa ndiyo madhabahu yetu.
this is our nave. The word says this is our temple.
Hii ndiyo madhabahu yetu.
That's where he resides.
Na hapo ndipo anapokaa.
That's why it's important to guard what goes in your heart.
Na ndio maana unakuta kwamba kila kitu kinaashiriwa kinaingia katika maisha ya moyo wetu.
You have to guard what goes in.
Na lazima sana ulinde kile kinachoingia kwenye moyo wako.
Because when the storm comes
Kwa sababu wakati dhoruba itakapopiga na inakuwa na upepo mkali na inakuwa na msukumo,
and the pressure's on, that's going to be what comes out.
basi kile ambacho kiko ndani yetu kinatoka.
See, we have references in the Bible where there was a storm.
Na kuna mifano katika Biblia kwamba kulikuwa na upepo na Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya hiyo mashua.
Jesus was on the boat. Everybody was getting afraid.
Na kila mtu akaogopa sana.
Jesus was sleeping.
Na Yesu akawa amelala kwenye hiyo mashua.
So they woke him up and he says, what are you all afraid of?
Na wakamwamsha wakamwambia, na Yesu akamwambia, kwa nini mnaogopa?
And he calms the storm.
Na akasimamisha ule upepo.
You see, when we put his word in here
Inasema tupweke neno lake ndani ya mioyo yetu.
and the storm comes,
Na wakati dhoruba inapokuja,
we need to know his word.
lazima tuelewe hili neno,
So that's what comes out.
na hiyo neno ndio itatoka katika mioyo yetu.
You see, he's put a deposit in.
Kwa hivyo kuna kitu ameweka ndani yetu.
So when he puts it in,
Kwa hivyo akiweka ile neno ndani ya mioyo yetu,
see, it's like a banking term. When you go to the bank, you make a deposit.
kwa hivyo ni kama kule benki, unapoenda kwenye benki kuna pesa unawekeza ndani ya account.
Because you know eventually you're going to have to pay a bill or you're going to need something and you're going to go make a withdrawal.
Na wakati unawekeza pesa kwenye hiyo benki ama hiyo account yako, unajua kuna wakati utahitaji hiyo fedha.
So you've got to put something in.
Kwa hivyo ni lazima uweke pesa kwenye account.
That means you have to be spending time with the Lord,
Na hivyo inamaanisha kwamba kama vile unavyoweka pesa kwenye banki, hivyo ndivyo unatakana pia uwe na muda na Mungu pia.
studying his word and putting it in here.
Usome neno la Mungu na uliweke ndani ya moyo wako.
So that when that storm comes,
So wakati ambapo dhoruba itakapokuja,
you make a withdrawal.
hautaweza kuzama.
So you don't want to be the one, the shipmate on there going, oh, help me, help
So hauwezi kuwa eti dhoruba imekuja na ile mashua inataka kuanguka na kazi yako ni kupiga nduru, hey, we, we, we mawe, we mawe.
me. So you want to be the one that says, my God can save me.
Sasa unatakana uwe mmoja wakati dhoruba imepiga, si kusema oh mawe, unasema Mungu wangu yuko hapa.
Thank you, Lord.
Asante Yesu,
You're the one that drives the wind.
wewe ndiye ambaye unatoa huu upepo,
You drive it away from me.
na Mungu umeutoa upepo kwangu.
See, you got to draw on a deposit.
Sasa unatakana ukuwe umeweka vitu katika benki ya Mungu,
You got to know that if God says go,
na unafaa ujue kwamba wakati Mungu anakuambia nenda,
that the enemy's going to put some opposition there.
na najua wakati mwingine shetani ataweka vipingamizi.
See, he's going to come in with a storm.
Kwa hivyo yeye atakuja hapa na upepo ama na dhoruba,
But if God said go,
lakini Mungu akisema nenda,
do you think he hadn't given you the authority to tell it to move?
sasa utakuwa na uwezo ya kwamba unaweza kwenda.
See, sometimes we forget to use
Baraka, rudi. Wakati mwingine tunasahau, leta hiyo simu,
what he's already given us.
kile ambacho Mungu ametupa.
So when we're the lead vessel,
So we may be.
lead vessel.
Wakati mwingine tunahitaji kuwa vyombo ambavyo tunaongoza.
See, there's another term,
Kwa hivyo kuna neno lingine
and it's called a fleet.
ambayo inaitwa fleet.
And a fleet is a military term.
Kwa hivyo hii fleet ni neno ambalo ni la kijeshi.
See, it's ships that are in a group,
Kwa hivyo ni zile ambazo mashua ziko katika kundi moja,
and they operate as a unit.
na hizi mashua zinafanya kusudi moja.
A unit means there's multiple, many,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila mashua iko na kazi yake,
but they act as one.
lakini zote ni moja.
So somebody has to be the lead.
Kwa hiyo, lakini pamoja na hizo mashua zote kufanya kazi tofauti tofauti, kuna moja ambayo huwa inaongoza wenzake.
So a naval fleet
Kwa hivyo hichi chombo
is what they call the largest formation of warships.
ndo inazungumziwa kuhusu eneo kubwa la maabudu.
Warships.
Maabudu.
So we're at war, right? Not with flesh and blood.
Kwa hivyo hii mashua ambaye ni kubwa ambayo huwa inaongoza ndio huwa inaongoza katika vita.
But the word tells us we battle spiritual
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu bali ni vya roho.
wickedness,
Na wakati mwingine tuna vitu ambavyo si vya sawa, vya kidhambi, tunapitia katika giza, vitu ambazo si sawa,
darkness, those things in high places. You see, that's what we battle.
na hizo ndo vitu ambazo tunapigana navyo.
So you have to have a deposit.
Kwa Kwa hivyo lazima uwe uko na kitu ambacho umewekeza
and know what your weapons are.
na ujue hizo silaha za vita ni zipi.
Now, if you look at Leviticus 26:8, it
Kwa hivyo ukiangalia Leviticus Malawi.
says, 5 of you shall chase 100, and 100 of you shall chase 10,000, and your enemies shall fall before you by the sword.
So acha nisome ndo nitoe the right words. Sije nikaweka vitu ambavyo 24:8 inasema kila siku ya mambo ya Walawi, Leviticus,
26:8. Yeah, Leviticus 26:8.
mwanzo, Leviticus 24.
Is it 24?
No, it's not 24.
Should be 26.
Yes. 26:8.
I'm looking at yours like I
Yeah. Na watu watano wa kwenu watawafukuza, ni 26 si 24. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Now, you see, this is why we need each other.
Sasa hii ndio kitu ambacho tunahitaji.
Sometimes when we're out there, our vessel, and we're flowing, you see it says, 5 shall chase 100.
So wakati tuko na kiongozi na tunamfuata huyo kiongozi, Biblia inasema kwamba wale watu watano watawafukuza watu 100,
And if you have 100, you chase 10,000.
na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000.
So what is the better strategy?
Kwa hivyo mipango kabambe ni gani?
Are you going to be out there sailing by yourself?
Je, utaweza come again?
Are you going to be out there sailing all by yourself?
Je, utaweza kuamua kutembea kivyako
Or are you going to take others with you?
ama utaanza kutembea na wengine?
You see, this is why God said go and multiply.
Hii ndio maana Mungu anasema kwamba ataongeza.
See, we need one another.
Manake tunahitaji mmoja kwa mwingine.
See, if we're out here on the water, we're trying to go over here to tell somebody about God,
Kwa hivyo wakati mwingine tunapotembea huku tunazunguka tukiambia mtu habari za Yesu
but you're out here all by yourself,
na uko peke yako,
you're an open target.
utachoka.
You see, the word says there's a lion prowling around looking for somebody to devour.
Biblia inasema kwamba kuna shetani anazunguka zunguka akiangalia ni nani wa kumnyakua.
And when you're out here by yourself,
Na ukiwa peke yako
you're easy prey.
rahisi sana unaweza kunyakuliwa.
But when you pull somebody else in and you say, hey, hey,
Na ukiweka mtu karibu na wewe na watembee na wewe na bado uko na mwingine hapa na mwingine amesimama kando yako,
and they follow with you, and you got somebody else over here, and you got somebody else covering you over here, you see, you're covered.
sasa wewe umefunikwa na uko sawa na umekuwa umelindwa.
This is why we need to pray for one another.
Hiyo ndio maana tunataka tuombee mmoja kwa mwingine.
A lot of times that's what he's referring to when he says cover.
Na wakati mwingine Biblia inasema kwamba ni kufunikwa.
See, when you see somebody's weak,
Na tukiona ya kwamba mmoja ni mdhaifu
their rudder's been damaged.
na vitu vimeharibika kwake,
A lot of times if we're in the world, we go around, we say, did you see them?
na wakati mwingine mtu mwingine akiwa amepata shida, huwa kazi yetu ni kuzunguka na kwenda kumuongea vibaya.
Did you see what they did? They were so rude.
Mnaona vile walifanya, mnaona vile ilikuwa.
Did you hear what she said?
Ulisikia kile alisema?
She talking like she's a sinner. She just cussed like a sailor.
Yeye ni mwenye dhambi, yeye ni mwenye dhambi, hata hafai kabisa.
When what we should be doing is, dear Heavenly Father, I thank you that her mouth is clean and pure, that we're coming against that spirit of profanity. Heavenly Father, we cover her.
Na kama sisi kile tunatakana tufanye ni kuwafunika na kumwambia Bwana, naomba Mungu ukawasaidie watoke kwenye dhambi ili Mungu abaki wakikutukuza.
See, sometimes when God says, come,
Wakati Mungu anaposema njoo,
see, we're too busy using our earthly eyes
wakati mwingine tuko sana tunatumia macho yetu ya nje
Instead of looking through our spiritual eyes,
kuliko kuangalia na macho yetu ya kiroho.
that when God allows you to see something like that from our brothers and sisters,
Wakati Mungu amekupatia nafasi ya kuona udhaifu wa mtu kwa ndugu na dada,
that we're not taking it before the Lord.
na Mungu anataka tuchukue hayo maneno na kuyapeleka mbele zake.
See, because when you have an understanding
Maanake ukiwa na kuelewa na ufahamu,
that there's a reason God allowed you to see or hear that moment.
ukiwa na ufahamu ya kwamba kuna vitu Mungu amekuruhusu kuviona kwa wakati huo.
See, it wasn't for you to gossip about somebody,
Kwa hivyo usiwe na nafasi ya kumsengenya mtu
pass judgment.
ama kumhukumu mtu.
It was for you to have awareness or understanding that this is an area I need to cover my sister, my brother.
Mungu alikupa nafasi na akakuruhusu kuviona hivyo vitu ili Mungu akupe nafasi ya kumfunika na nafasi ya kumwombea huyo dada na huyo ndugu.
You see, we all have faults. We all have areas that we're being purified.
Na sisi kama wanadamu kuna mahali ambapo tunakosea,
See, we all have things we need to change.
na kuna vitu pia katika maisha yetu lazima tuvibadilishe.
But sometimes we're so busy looking at everybody else
Lakini wakati mwingine badala ya kujiangalia sisi tunaangalia vile watu wanavyokosea.
that we're missing things. We're leaving them out here by themselves.
Na hawawezi kuwa peke yao.
You see, we have to recognize and understand that sometimes what comes out of somebody's mouth or their actions,
Come on.
what comes out of somebody's mouth
Kile ambacho kinachotoka katika kinywa cha mtu
or their actions,
ama matendo yao,
they're revealing to us where they're wounded.
wakati kile kinachotoka katika moyo wa mtu ama katika vinywa vya mtu inatuonyesha mahali ambapo wameumizwa.
You see, I'll use an example. When you hear somebody say, I'm a failure, nobody loves me, I'm never going to amount to anything.
Wakati unaposikia mtu anakuambia mimi nimechoka, mimi si wa maana, mimi sipendwi,
You know who that is talking?
unajua ni nani anaongea?
That's rejection.
Come on.
That's rejection.
Hiyo ni kukataliwa.
You see, these things have names.
Maana hizi vitu ziko na majina.
And sometimes the way they talk coming out of a person identifies them.
Na wakati mwingine vitu vinavyotoka katika mioyo ya watu inaonyesha vile vitu ambavyo vimewekezwa katika mioyo yao.
See, but we have authority to say, rejection, you leave.
Na sisi tuko na mamlaka ya kusema wewe kukataliwa, ondoka.
You don't have a right to be there.
Hauhitaji kuwa hapo roho ya kukataliwa.
Because the word says they're loved.
Maana
The word says they're loved,
Biblia inasema kwamba tunapendwa
precious and valuable.
na sisi ni watu wa maana, tena watu wa thamani.
But you see, people who walk with the spirit of rejection,
Lakini watu wanaotembea na roho ya kukataliwa
they can't see that in themselves.
hawawezi ona ukuu wa Mungu katika maisha yao.
But they need to hear that
Lakini lazima wasikie haya maneno,
because that's what God says about them.
maana hivyo ndivyo Mungu anavyosema kuwahusu.
See, if you hear somebody say,
Ukisikia mtu akisema,
well, you'd be better off without me, I ought to just go kill myself.
hey, mimi naona nitajiua,
That's the spirit of suicide.
hiyo ni roho ya kifo, na anatembea na hiyo roho ya kifo.
Walks with the spirit of death. You see, sometimes they identify coming out of the mouth.
Na ukiona mtu anaongea maneno hayo na anatoka kwenye kinywa chake,
But sometimes we're too busy. Oh, I don't know. What are they talking about?
lakini wakati mwingine badala ya kuchukua hatua na kuomba, tunaanza kuangalia kwa nini anaongea haya maneno.
Because we're not listening. We don't have our ears on.
Ni kwa sababu hatutaki kufungua masikio yetu na tuisikie.
See, that's a fault in our vessel.
Manake hiyo ni kitu ambacho kimewekwa ama kimewekezwa kwenye moyo wa mtu.
So sometimes we need to go back and be walking in surrendership.
So wakati mwingine lazima ni tutembee na kujipeana.
See, because that's where we need to surrender ourselves
Na hapo tunapojiachilia sisi wenyewe binafsi,
to be listening close enough
tuwe watu wa kusikia karibu sana,
that when people are talking,
ili watu wanapoongea
we hear the spiritual things coming out of their mouth.
Badala ya kusikia mambo mabaya, tunasikia maneno ya kiroho yakitoka kwenye vinywa vyao.
And the words they say will identify where their battle's at.
Na kile ambacho wanachozungumza kitaashiria kile ambacho walicho nacho.
But if you're not in surrendership,
Lakini kama hautajiachilia kwa Mungu,
you're not going to hear.
hautasikia kutoka kwa Mungu.
You see, because when we're not surrendered, there's areas we're not surrendered. So you catching that? There's areas we're not surrendered.
Kwa hivyo lazima tujiachilie, na tusipojiachilia,
See, if you walk as a gossip,
kwa hivyo tukitembea katika masengenyo
you're not going to catch it.
hautaweza kusikia.
Because what you're thinking about is, oh, wait till I can tell Miss Ann.
Kwa hivyo kile ambacho unasikia tu ni kusikia maneno ya watu na kuangalia vile utayapeleka na kuyasambaza.
When you should be saying, oh, Lord Jesus, we need your help.
Ambapo badala ya kusambaza maneno ya watu ungekuwa umenyamaza na ukaanza kusema, "Hey, Bwana Yesu nakuomba."
See, there's an area we need to surrender.
Maana hiyo ndio maana tunahitaji kujiachilia.
See, there's surrendership
Kwa hivyo kuna kujiachilia kabisa
is going to affect what we carry from here
itaanza kuashiria kile tunachokibeba kutoka hapa na kupeleka pale.
to here. It's going to affect our word.
Itaenda pia kuashiria dunia tunayoishi hapa,
It affects our attitude,
na pia itaenda kuashiria mtazamo wetu na maono yetu na uongozi wetu na mahusiano yetu
our vision, our direction, our relationships, our finance.
na pesa zetu.
You see, if we have a problem with our surrendership to where we can't be honest,
Kama tutakuwa na matatizo ya kujipeana kwetu,
say we're not honest in our finances,
basi Mungu hataachilia fedha zetu.
are people going to want to do business with you?
Watu watafanya biashara na wewe,
Eventually, it affects your reputation,
na pia itaharibu mahusiano yako, itaharibu tabia yako.
affects your character. See, and God, He cares about these things.
Kwa hivyo yeye anajali kuhusu mambo haya.
He wants to bless your finances.
Anataka kubariki pesa zako, anataka kubariki mahusiano yako.
He wants to bless your relationships. So in order to improve our vessel,
Kwa hivyo ili tukaweze kuinua vyombo vyetu,
we have to purify.
lazima tujisafishe.
You see, sometimes we start out in a little tiny vessel, and we're making tiny little moves.
Wakati mwingine tunaanza kama vyombo, tunaanza kuchukua nafasi ya kutumika,
You know, we're fishing on the banks.
na kila wakati tunaanza kuvua pale kando kando tu ya bahari.
But God says, I want you out here in the deep water.
Lakini Mungu anataka uende kule katika maji yaliyo mengi huko,
But you see, there's things you've got to take care of.
na kuna vitu lazima uvishughulikie.
Because I can't send you out into the deep water
Maana Mungu hawezi kukupeleka katika maji yaliyo ndani,
until your vessel is prepared.
ni mpaka wakati chombo chako kimetayarishwa.
So sometimes we need to think about what is our wound? What is our damage?
Kwa hivyo tunafaa tuangalie ni nini ambacho ni kidonda, ni nini ambacho kimetuharibu.
You know, because sometimes God will show you, do you have a hole in your pocket? Do you have a hole in your pocket?
A holy?
Hole in your pocket.
Okay. Katika mfuko wako Mungu atakuonyesha kabisa kuna shimo
It means you can't keep money.
na huwezi weka pesa hapo.
You get paid and the next day it's gone.
Na leo utalipa pesa lakini kesho imeondoka, imepotea.
You see, God, he won't increase you till you can take care of what you got.
Sasa Mungu hawezi kukuongeza mpaka uchukue kile ulicho nacho.
So you got to sew up that hole in your pocket.
Kwa hivyo kile ambacho unatakana ufanye ni kushona hilo shimo ambalo liko kwenye mfuko wako.
You know, you put all that change in there and it weighs you down.
So ile change itakuwa imebaki, masalio utaweka ndani.
You got a hole, it jingles, and you're walking.
So kwa sababu umeshashona ile mfuko, una zile pesa zinakaa.
And after a few steps, you don't have any more jingle because it's all back there.
Aha, kwa sababu huko umeshona ule mfuko na umeweka change yako pale, itapotea kwa sababu zote zitakuwa zimeanguka.
Because the enemy's going to come in and plunder it.
Kwa sababu shetani atakuja na avichukue.
I want you to think about how many ships are in the ocean.
Kwa hivyo unafikiria ni mashua ngapi ambazo ziko kwenye bahari?
Underwater. They're underwater.
Na pia ziko kwa maji.
They've been wrecked.
Na okay, unafikiria ni mashua mangapi ambazo ziko kwa bahari na zingine hata zimeharibika na vitu vyako viko chini ya maji.
They're full of, it's underwater. If you want to get to the destination,
Ili ukaweze kufika mahali ambapo unataka na uwe,
you got to fix the hole.
lazima uzibe lile tundu.
So God says,
Kwa hivyo Mungu anasema,
let me check your heart.
wacha niangalie moyo wako,
Let me check your heart.
wacha mimi niangalie moyo wako.
I want to touch you now.
Nataka kukugusa sasa.
You are my treasure.
Wewe ni wa thamani kwangu,
You alone
wewe peke yako
are more precious
ni wa thamani sana,
than any silver, gold.
zaidi ya dhahabu.
You alone
Wewe peke yako
are my treasure.
ni vitu vya thamani kwangu.
And when I say go,
Na nikisema nenda,
you need to trust me
unahitaji umvae Yesu,
that your vessel
ya kwamba chombo chako
has been prepared.
imetayarishwa.
So touch me now, Lord.
Sasa niguse Bwana,
Touch me now, Lord.
niguse sasa,
Make me clean, Lord,
nifanye safi
so I can sail for you.
ili nikaweze kutembea na wewe.
Touch,
Niguse mimi sasa,
touch me now, Lord.
niguse Bwana
'Cause all I want, Lord,
sasa Bwana,
is more of you.
ni kile nahitaji,
Search my heart, Lord.
nichunguze moyo wangu,
Search me now.
nichunguze sasa,
'Cause all I want, Lord,
nichunguze.
is more of you.
Nahitaji zaidi ya wewe Bwana,
More of you, Lord.
zaidi ya wewe Bwana,
More of you, Lord.
zaidi ya wewe Bwana.
All I want, Lord,
Kile ambacho nachohitaji Bwana
is more of you.
ni zaidi ya wewe Bwana.
There's none like you, Lord.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
There's none like you, Lord.
hakuna kama wewe Bwana.
And all I want, Lord,
Na
is more of you.
kile nahitaji ni wewe tu peke yake.
Touch me now, Lord.
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana niguse, mwambie Bwana niguse, niguse, mwambie Bwana niguse.
Touch me now. Let me know, Lord.
Simama tu kwa miguu yako, mwambie Bwana niguse, mimi ni chombo chako. Mwambie Bwana niguse tena, mwambie Bwana bariki maisha yangu.
Open my ears, Lord.
Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu.
Mwambie Bwana niko hapa.
Let me hear
Mwambie Bwana niregeshe katika nafasi ya kutumika. Muombe Bwana, mwambie Bwana niko hapa.
all I want,
Mungu akuregeshe kwa nafasi ya kutumika. Thank you Jesus.
Lord, is more.
Thank you Jesus. Asante Yesu.
Raise your hands and just say, I want more of you, Lord.
We give you the. Mwambie Bwana nakuhitaji. Inua tu sauti yako, kinywa chako.
More
Mwambie Bwana nakuhitaji.
of you, Lord.
Nakuhitaji kwa maisha yangu, nakuhitaji zaidi ya vitu vyote. Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji mfalme wa falme. Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Bwana. Nakuhitaji.
God, I know there's been times
Nakuhitaji. Nakuhitaji Yesu.
when I've been in the storm and I haven't seen you, Lord. I haven't felt you.
Inua tu mikono yako, mwambie asante.
But I know you're there, Heavenly Father.
Mwambie Bwana najua upo.
You bring in the peace, Heavenly Father. So I ask that you do that now, Heavenly Father, that you just bring in your peace, Lord Jesus.
Thank you Jesus.
Release in us, Heavenly Father.
Asante Bwana.
Just flood us with your presence, Heavenly Father. We love you and we seek after you, Lord Jesus. We know that we can't make it without you, Lord.
Tunajua hatuwezi bila wewe.
We need you, Lord.
Tunakuhitaji Bwana.
We need you, Lord. And we come seeking you today, Lord, knowing that we're broken, Heavenly Father.
Tunakuhitaji Yesu. Na tunakuhitaji leo Bwana. Hata kama tumevunjika mioyo.
That sometimes we get stuck in ports, we get stuck in places.
Wakati mwingine tumekwama mahali.
Sometimes we haven't been obedient, Lord Jesus.
Tunakuhitaji Bwana.
Sometimes we've rejected you, Lord.
Wakati mwingine tunakufa moyo. Asante Yesu. Thank you Jesus.
But that we come today saying, we love you, Lord.
Mwambie tunakupenda Yesu. We give you all the glory, we give you all the praise.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
We love you, Lord.
Asante Yesu, we love you.
We love you, Lord.
Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri.
Yes, Lord.
Pigia Bwana Yesu.
We love you, Lord.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Inua tu mikono, usiangalie mchungaji. Piga tu makofi, mwambie Bwana tunakupenda.
We thank you, Heavenly Father, that you touched us today.
Amen, amen. Wacha Mungu atuguse leo.
So if God has touched you today, if he's given you a word,
Mungu amekugusa leo. Anakupa neno, amekupa neno.
if he's touched your heart in a direction that you need to go, give him some praise.
Mpatie Bwana sifa.
Say, thank you, Lord.
Piga tu makofi yako, mwambie asante Yesu. Mwambie asante, asante Yesu. Thank you Jesus. Ni wangapi wamebarikiwa? Tumshangilie Bwana kwa makofi. Piga tu makofi yako, shangwe na vigelegele.